La Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba nikusalimu tena mtu wa Simike na maeneo haya kwa kibali ambacho Mungu ametupa kwa wiki hii kwamba tuweze kuwa pamoja, na nimshukuru pia mchungaji wetu mwenyeji pamoja na baraza lake. Kati ya wahubiri wengi ambao tunao kwenye kanisa letu na nje ya kanisa letu, wameona kwa wiki hili tuweze kushirikiana kwa pamoja, na mimi niwe mmojawapo wa wawezeshaji au kufanikisha mkutano wetu. Mungu akubariki sana baba, pamoja na kamati yako. Ninaomba kwa siku yetu ya kwanza mkutano nikawe na neno la Mungu dogo kutoka kwenye Injili ya Mathayo ile sura ya 11. Nitasoma kuanzia mstari wa 25. Na kabla sijasoma mstari huo, ninaomba nikamwalike tena Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi kwa wakati huu. Baba, ninakuheshimu sana kwa ajili ya jioni ya leo na kwa ajili ya upendeleo mkubwa ambao Mungu umetupa wanasimike na Mbeya na huku mjini kwamba tuweze kuwepo katika viwanja hivi. Naomba Bwana sasa, kwa kuwa walioko mbele yangu na wale wanaosikia sauti hii kule majumbani, shauku yao hawahitaji kumuona mtu, wanataka wakutane na wewe. Basi naomba mimi nipungue, wewe ukajitokeze sana. Bariki ibada ya jioni ya leo, bariki kila mmoja aliyeko hapa, nami ukanitumie kama upendavyo. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Ninaomba niende nikasome Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 25, nitakwenda mpaka 28 au 30. Biblia ya kwangu inasomeka namna hii. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba wa Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote amjuaye nini, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Naomba nikawe na neno hili kwa siku ya kwanza mkutano, likawe ni andiko ambalo tunakwenda kufungua mkutano wetu kwa siku ya leo, kama ambavyo ameshafungua katibu wetu wa section. Na mimi nakwenda kufungua kwa andiko hili kutoka kwenye Injili ya Mathayo hii sura ya 11 mstari wa 25, nimekwenda mpaka mbele pale kidogo. Na ujumbe wangu kwa siku ya kwanza nataka kusema kwamba kwa Yesu yote yanawezekana. Wewe unayependa kufuatilia vichwa vya masomo, kwa Yesu yote yanawezekana. Huu ndio ujumbe wetu wa kwanza kwenye siku ya kwanza ya mkutano wetu hapa Simike. Na kisa ambacho nimekisoma kinazungumza, ukianzia pale juu kidogo, kinazungumza habari ya mafundisho ya Yesu aliyokuwa na wahubiri watu wa zamani za Biblia. Na hapo ukianzia hapo juu kidogo utakuta Yesu alikuwa anasikitika kwa ajili ya miji aliyokuwa amekwenda kuhubiri. Amehubiri injili yenye ishara, amehubiri injili yenye upako, amehubiri injili yenye matokeo chanya. Lakini cha kushangaza, watu wale walikuwa hawajamuelewa vizuri. Sasa hapa Yesu kwenye mstari wa 25, yeye akaanza sasa kuanza na maombi ya shukurani. Mstari wa 25 niliosoma anasema, nakushukuru Baba kwa kuwa mambo haya, mambo gani hayo? Mambo ya wokovu umewaficha wenye hekima, umewaficha wenye ufahamu, umewaficha watu wenye majina duniani, umewaficha watu ambao hata akipita hapo dunia inajua Ni ajabu mno. Nataka kusemaje? Mtu yeyote aliyeokoka, huo ulikuwa ni ufunuo. Na ni ombi langu kwa Mungu jioni leo, ufunuo huo ukushukie na wewe leo. Na ufunuo huo uje na kwako leo, mtu asimike. Yesu anamshukuru Bwana kwa sababu amewaficha wenye hekima. Na ndio maana jamani, mambo mengine tunakosa lugha ya kusema. Muujiza hivyo ajabu. Yaani muujiza, watu wamehubiriwa kama watu wa Mbeya. Mimi nawashangaa mno. Yaani kama kuna mtu ambaye anakwenda motoni, anakwenda kwa namna ambayo kwa kweli ni halali yako uende. Maana injili iliingilia huku. Wanasema imetoka Ulaya ikaja ikatua Igale. Halafu mimi mtu wa Iringa, waabudu sanamu, wapiga wanzuki, wanywa komoni, wanywa kipumu, nimekuja kuikubali injili. Wewe uliyetoka hapa Igale ni hatua mbili tumeshafika Igale. Nitakushangaa mtu waesimike kama unakwenda motoni, wakati wenzako habari za Yesu kule kwetu hazikutapakaa kama kwenu. Anesuinga bayaya. Yaani mtu ambaye kupotea ngusuinga laloli umundu gwakombeja ikosoma ikuwoka moto kuliko iketa abahe. Nimesikia wimbo mmoja umeimba hapa, wimbo wa nyumbani, amenikumbusha nyumbani. Ameimba wimbo wa Iringa hapa. Ya Wahe tunafahamu wala wamishonari hawakutoa huko, wamishonari walitoa huku. Wahe wamekuja mpaka kuendana na nyimbo usipookoka na kushangaa. Naomba jioni ya leo tule azimio, wanaasimike kwamba tunarudi kwa Baba yetu wa mbinguni, kwamba tunarudi kwa Baba yetu wa mbinguni. Twende Bwana naye. So Yoko Saka. Yesu anasemaje? Yesu anasema, aliposema namna ile akatoa mwaliko. Mwaliko aliotoa ni wa ajabu sana. Alipokuwa amemshukuru Mungu kwa muujiza ule, akatoa mwaliko wa pekee. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Yesu anaanzisha chama. Chama ambacho katiba yake nilishangaa. Maana mwalimu wangu mmoja alihubiri akasema, huku duniani kuna vyama vyenye upendeleo. Mwalimu yule nilimpenda sana. Akasema hata kule Uyole viko vyama vya Wakinga. Yaani Wakinga wanaoishi Mbeya. Huwezi ukajiunga chama hicho hata kama una ada, hata kama una fedha. Ili uwe mwanachama wa chama hicho lazima uwe Mkinga. Kama ni Msafwa ndati, kama Mnyakyusa ma, kama Msukuma ndati, kama Mndali ma. Yaani sifa yake lazima uwe Mkinga. Nimeviona na vingine vyama vya Wanyakyusa Watukuyu. Yaani hata kama ni Mnyakyusa lakini hutoki Tukuyu, ulitoka Chunya, hicho chama huingii. Hivyo vyama vya ajabu mno. Yaani vyenyewe Wa Juliana. Ugonjwa wa Juliana unaofahamu. Wakati unaingia ugonjwa wa Juliana, serikali ikaanza kutengeneza mabango. Weka mabango, stop AIDS. Wakaanza kugharimia vipindi kwenye vyombo vya habari ili kutoa elimu madhara ya hiyo dhambi, madhara ya tabia mbovu. Kama ulionayo Mama Mwiga, kama ulionayo Mama Mwafilombe, si unafahamu Mama Mwafilombe tabia yako? Una mume lakini bado kahaba wewe. Najua kuna watu ajabu ameolewa lakini kama hajaolewa. Kuna watu wameoa lakini kama hajaoa. Yaani kuona kutokuoa yeye kwake yote ni sawa sawa. Hilo ni tatizo la ndani. Wakaanza kutoa elimu, jamani muache ngono, jamani muache ngono. Wakaona watu hawaendelei, hawaachi. Wakaamua kuleta kondom ili zipunguze kasi. Kondom nazo hazijasaidia. Leo Watanzania wanalia uchumi mbaya, lakini aliyeharibu uchumi ni maisha yako mabaya ya dhambi. Maana pesa za kujengea shule tumeagizia kondom. Sasa tutajengaje shule hapa? Tutajengaje shule hapa? Lakini kama Watanzania wote wangekuwa wametibiwa ugonjwa huo wa dhambi, hizi hela za kondom tungejenga madarasa, tungejenga hospitali, tungejenga vituo vya afya. Ndio sasa dhambi imetafuna.
Usijifanye mjanja, usijifanye unajua, usijifanye unaelewa, ni neema ya Mungu.
Kwambie rafiki, dhambi ni ugonjwa hatari. Unatafuna wasomi, unatafuna wakulima, unatafuna wafanyabiashara, wanaondoka mchana mchana, jua linawaka. Lakini ndani ya wiki hili, hizi siku sita za hapa Simike ni wiki za ukombozi, ni wiki la uponyaji, ni wiki la kufunguliwa kutoka kwenye gereza hilo ili umrudie Bwana.
Kuwa tajiri.
Dhambi inashangaza mno. Nilishangaa mwaka mmoja nimeugua, nikaenda kwenye hospitali moja kule, ni hifadhi jina lake, maana labda na wewe binamu yako anafanyia huko. Sasa ile hospitali wana tatizo moja, wanachelewa kidogo kufungua, maana ni ya private, ni ya nani, wanachelewa kidogo kufungua. Tumewahi na mke wangu hospitali, tumefika pale nakuta foleni, watu waliowahi kabla yetu wamejaa, wameenea. Namwambia mke wangu, wewe hivi leo tutatoka saa ngapi hapa? Turudi nyumbani tuwahi kesho. Mke wangu anitia moyo, we baba, ngoja tuvumilie tu tuone kitakachoendelea. Wale watu wa usafi wanaendelea na usafi wao, wanaendelea kusafisha, wamesafisha, wamesafisha. Mimi nawaza hivi nitatoka saa ngapi hapa? Watu wote hawa, maanake mimi ndio wa mwisho. Muda si mrefu muda umefika, madaktari wakafika, wahudumu wakafika, kila mtu kwa ofisi yake, kila mtu kwa ofisi yake. Tuko pale reception, mapokezi, tukasikia tangazo. Dada mmoja, nesi mmoja anasema wale wa huku waje huku. Sasa mimi sikuelewa, wale wa huku waje huku, wale wa huku waje huku. Nikashangaa kundi linainuka, kundi kama ng'ombe, wengi wanakwenda kule, wamekwenda wale wa huku waje huku. Alafu dada akaenda kuchukua mzani, yaani mzani unasimama tu alafu linasoma maelezo, unasimama tu linasoma maelezo. Ameleta ile mzani, wanasimama linasoma maelezo. Nikakuta mgonjwa mmoja anamfokea, yaani yule dada anamfokea, wewe umepunguza kula, wewe umepunguza kula, kwa nini imepungua hapa unit moja? Sijui kimekwenda wapi, kimekwenda. Ndio nasema sasa wale wa huku waje huku John. Sasa na wewe mchunga, wewe mzee wako unaelewa mambo. Na nataka nisemie pendwa. Nikashangaa wale wa huku waje huku walivyokuwa wengi. Aliponifungua macho yule mtu aliyekuwa ananisaidia, maana mimi sikuelewa hiyo darasa, sikuelewa hiyo somo. Akasema ndugu, hawa ni matatizo hawa, ana shida huyu, anahitaji mambo nini, neema huyu. Ndio hivyo. Sasa nikashangaa na waona wengine huwa tunaonana ndundu kwenye kuni shambani, na wewe ni wa huku. Wengine na waonaga wamevaa tai kama ya kwangu, na wewe ni wa huku. Nasema ubaya wa dhambi haichagui umesoma ama ni mkulima. Hilo ni tatizo la dunia, na makanisa yetu yameshindwa kuwasaidia. Nikimtaja mnani, Mzee Haruni, weka mchungaji wa kwako. Leo si ni Jumanne? Leo si ni Jumanne? Jumapili tutaenda kanisani. Si una mchungaji? Si unaye? Mimi nikisema mwanzo wangu, wewe weka wa kwako, ili niwe fair game, nipige fair. Maana nikimtaja mchungaji wako utanipeleka polisi, na wewe usithubutu kumtaja mwanzo wangu ni mchungaji wangu, tutaelewana kule. Kwa mimi nikitaja mwanzo wangu, wewe weka wako.